Hiyo ni mdomi amesema, lakini mimi mwenyewe niko hapa. Tutaona kesho kama atafanya hivyo vile anasema, na ushindi ni yetu. Wakenya msiwe na wasiwasi, ushindi itabaki hapa nyumbani, hakuna mahali ushindi inaenda. Kwani ameua wangapi? Akisema mambo ya kaburi ameua wangapi? Isipokuwa mimi naona ni kupoteza, amepoteza pale. Mimi sijaona kuua ameua. Ameua wangapi? Akisema mambo ya kuua. Atulie, kesho tupatane pale juu, alafu aone akipoteza.
Kwa nyinyi mashabiki wa Kenya unawaahidi nini?
Nawaahidi ushindi, wasiwe na pressure, ushindi inabaki nyumbani. Ushindi inabaki nyumbani.
Unaweza kumwambiaje huyu Mandonga na Watanzania kwa ujumla?
Naweza ambia kuongea kwake imeisha leo. Kesho sasa ndio tuone sasa mbivu na mbichi. Ameongea sana, lakini sasa tumemaliza kuongea leo, kesho ni kucheza.
Yeye anasema siri yake ni kuongea. Siri yako ni nini?
Siri yangu ni kutembeza mkono pale juu. Mimi nimejaliwa kupigana, sijajaliwa kuongea. Kila mtu amepewa kipawa chake. Kama yeye amejaliwa kuongea, naona yenyewe ana kipaji cha kuongea. Upande wa mkono, mimi nimejaliwa kupigana. Acha taonana kesho.
Atamaliza raundi zote?
Kama anaweza ni sawa, sikatai. Lakini kama atalemewa, shauri yake.
Asante sana baba.
Asante.
Mandonga amefika. Watu wangu wa Tanzania niliwaambia Mandonga akifika nitamkaribisha mlivyoniahidi, nilivyowaahidi. Mandonga.
Bwana, ninashukuru kwanza, hapa niko Nairobi, niko na mheshimiwa mbunge ambaye amenipokea karibu Mandonga mtu kazi. Sasa niko na mikono salama, natamba bila tatizo lolote. Hata mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia akaa akijua hapa nilipo mimi Nairobi, niko katika mikono salama, niko na mikono ya mheshimiwa mbunge. Oya, nimeleta ngumi mpya.
Hii ngumi gani?
Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu.
Ukraine.
Inaitwa Sugunyo.
Sugunyo.
Ambao ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo nimeletea Wanyonyi. Sasa lazima Wakenya waipokee kwa mikono miwili, na Wanyonyi ngumi hii lazima imshughulikie.
Na ni kupigwa kupigwa.
Na hiyo ngumi ni hatari sana hiyo. Ukipigwa kwenye bega umeparalyze, ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unachafua hali ya hewa. Bwana.
Hiyo ni mdomi amesema, lakini mimi mwenyewe niko hapa. Tutaona kesho kama atafanya hivyo vile anasema, na ushindi ni yetu. Wakenya msiwe na wasiwasi, ushindi itabaki hapa nyumbani, hakuna mahali ushindi inaenda. Kwani ameua wangapi? Akisema mambo ya kaburi ameua wangapi? Isipokuwa mimi naona ni kupoteza, amepoteza pale. Mimi sijaona kuua ameua. Ameua wangapi? Akisema mambo ya kuua. Atulie, kesho tupatane pale juu, alafu aone akipoteza.
Kwa nyinyi mashabiki wa Kenya unawaahidi nini?
Nawaahidi ushindi, wasiwe na pressure, ushindi inabaki nyumbani. Ushindi inabaki nyumbani.
Unaweza kumwambiaje huyu Mandonga na Watanzania kwa ujumla?
Naweza ambia kuongea kwake imeisha leo. Kesho sasa ndio tuone sasa mbivu na mbichi. Ameongea sana, lakini sasa tumemaliza kuongea leo, kesho ni kucheza.
Yeye anasema siri yake ni kuongea. Siri yako ni nini?
Siri yangu ni kutembeza mkono pale juu. Mimi nimejaliwa kupigana, sijajaliwa kuongea. Kila mtu amepewa kipawa chake. Kama yeye amejaliwa kuongea, naona yenyewe ana kipaji cha kuongea. Upande wa mkono, mimi nimejaliwa kupigana. Acha taonana kesho.
Atamaliza raundi zote?
Kama anaweza ni sawa, sikatai. Lakini kama atalemewa, shauri yake.
Asante sana baba.
Asante.
Mandonga amefika. Watu wangu wa Tanzania niliwaambia Mandonga akifika nitamkaribisha mlivyoniahidi, nilivyowaahidi. Mandonga.
Bwana, ninashukuru kwanza, hapa niko Nairobi, niko na mheshimiwa mbunge ambaye amempokea Karim Mandonga mtu kazi. Sasa niko na mikono salama, natamba bila tatizo lolote. Hata mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia akaa akijua hapa nilipo mimi Nairobi, niko katika mikono salama, niko na mikono ya mheshimiwa mbunge. Oya, nimeleta ngumi mpya.
Hii ngumi gani?
Hii ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo, ambayo ngumi imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu inaitwa Sugunyo.
Ukraine. Sugunyo. Ah,
Hii Sugunyo nimeletea Wanyoni. Sasa lazima Wakenya waipokee kwa mikono miwili, na Wanyoni ngumi hii lazima imshughulikie.
Na ni kupigwa kupigwa.
Na hiyo ngumi ni hatari sana hiyo. Ukipigwa kwenye bega umeparalyze, ukipigwa kwenye tumbo kama hujavaa pampers unachafua hali ya hewa. Eh bwana.
About Bongo TV.